Ndiyo Yesu anakwenda kupanda. Hebu tuangalie majaribu haya. Katika kuzaliwa kwake, alizaliwa katika hori la anakwenda kukomboa wanadamu Yerusalemu, anapanda punda, tena mbeba mizigo. Unaona maajabu ya Yesu. Kumbe Yesu hakuhitaji kuonekana na ukuu aina yoyote ile. Alitaka kuonyesha kwamba mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa, bali alikuja kutumika. Yeye mwenyewe akabeba mizigo yetu kama punda anavyobeba mizigo na kama anavyobeba mizigo ya watu, ndivyo na Yesu akapanda juu yake kama mzigo kwa ajili yetu, na yeye akabeba dhambi zetu ambayo ni mizigo juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tumekombolewa. Haleluya kanisa, haleluya. Wamefika kwenye mlima wa Mizeituni, ndipo anapowaagiza wanafunzi wake waweze kumletea mwanapunda apande aende Yerusalemu. Biblia inasema kwamba wakati wa kuingia Yerusalemu, wale watu walichukua nguo zao wakazitandaza kwenye mgongo wa punda, wengine wakaweka kwenye wakazitandaza chini. Yesu akawa anapoingia katika mji wa Yerusalemu, maneno yanasema watu waliimba wakasema, "Hosana, hosana, mbarikiwa, hosana ujaye kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo." Nini maana ya hosana? Maana yake ukombozi kwetu umefika. Haleluya! Ukombozi kwetu umefika. Wanashangilia ukombozi, wanasifu ukombozi. Na wewe leo na mimi, hebu twendeni sasa tupokee wokovu wa Yesu Kristo. Tumpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa kazi yake ya kwanza pale kule alipokuwa anakwenda kabla ya kusulubiwa, alikuwa anajua anakwenda kutimiza kazi yake, lakini kazi ya pili ni kutukomboa sisi wanadamu, kutuokoa, kutuondoa kwenye dhambi. Kwa hiyo Yesu alikuja kuokoa watu wote. Wewe umeokolewa, mimi nimeokolewa. Kwa nini unaharibika? Kwa nini unatenda yasiyopendeza Bwana wakati Yesu amekuja na unamwamini Yesu na Yesu amekuwa Baba na Mwokozi wa maisha yako? Kwa nini unaharibika? Yesu anakupenda. Yesu anakuita kama alivyowapenda watu wa awali, na leo amewapenda sana waumini wa leo, ninyi mliokusanyika katika hekalu hili la Chiwanda kwa siku ya leo. Mungu anawapenda, Mungu anawaita, Mungu anaona ninyi ni wa thamani. Hebu sasa acheni mambo yale yaliyo kinyume.